Baba, hii sadaka tunaipokea kwa sababu imeandikwa kwamba utawaleta juu ya madhabahu yako wakiwa na sadaka zao na utatupatia kibali. Na sadaka hii hapa juu ya madhabahu, na achilia baraka zako, mbingu zifunguke kila siku, ziachilie baraka mbalimbali za kiuchumi, fedha, mifugo, chochote kinachohitajika kupitia hii sadaka. Bwana ukapate kuziachilia kwa ajili ya watoto wako. Amen. Asante sana.
Kufaulu kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Kazi zetu zinaenda kupata faida kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Watu wanaenda kuchangamuka kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Mambo yanaenda kuongezeka kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Pesa zinaenda kuongezeka kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Piga kelele, sema fire!
Mpe jirani yako tano, mwambie moto, mwambie moto. Ukikaa mbali na moto utakufa mapema. Baridi itakuua. Baridi huwa inaua kuliko joto. Joto at least. Kwa hiyo hapa nataka niwawekee moto wa Mungu ambao utakuwa unawaka kila mara kwa ajili yako. Ukizidiwa hata mambo, ukija ukishika tu madhabahu tayari. Ukija mtumishi wa Mungu akikuombea hapa madhabahuni tayari. Kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao, anafanya kila kitu. Kwa hiyo moto ndio inatengeneza maisha ya watu. Ukiona kama miji mizuri, moto umehusika kwa 90% kufanya kuwe kuzuri. Bati moto, misumari ya kugongelea moto, maki za kuhubiria moto, nondo za kujengea moto, kila kitu vimeyeyushwa, vitu vingine, silaha za kupigania za nyuklia na kadhalika, moto, moto, vitu vyote vya thamani vimehusishwa sana moto kuviandaa. Ndio maana Mungu wetu na yeye kwa sababu ni muundaji mkuu wa kila kitu anaitwa moto, anapewa jina kabisa ni moto, ni moto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba mtumishi wa Mungu haya maji ya moto. Asante sana. Nani ya moto? Yes, naomba watumishi tusimame kwa hapa mbele. Na naomba mtumishi wa madhabahu husika kabisa apande kwa juu. Alafu makamu na yes, simama kwenye pembe hii, mwingine asimame kwenye pembe hii. Makuhani tunawasha moto leo kwa madhabahuni, na Mungu ataenda kufanya moto wa Mungu utakuwa huko hapa kwa Samueli. Moto wa Mungu hapa mtadanganyika bure. Moto wa Mungu, na nilishawahi kusema kwa Kikatiti, moto wa Mungu uko hapa kwa nani? Kwa Samueli. Na niwaambie ukweli. Niwaambie ukweli. Kuna siku tunaiandaa. Tutakuja hapa. Yesu sijui. Tutavuruga hapa, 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 hapa. Tutawakamata hapa. Tutakimbizana nao hapa. Yesu wangu, tutaandaa. Subiri. Kwa maana Mungu wetu ni moto lao. Angalia kwa watu kule. Yes. Yes, namna hiyo. Yes. Baba wa mbingu na nchi, nimekuja kuweka hii madhabahu wakfu. Mimi nachoomba kwenye madhabahu, madhabahu iwe na ukali sana wa uponyaji, ukali sana wa kuponya maisha ya watu. Madhabahu hii itoke moto wako wa kuunda chochote kitakacholetwa kwa ajili ya kutakiwa ipatikane suluhisho. Hii madhabahu kwa Katiti ikapate kutoa suluhisho mpaka wa makanisa mengine, mpaka ya watu wengine kabisa wa nje ya hili kanisa, ili wewe utukuzwe kwamba Mungu wa madhabahu hii ni moto ulao magonjwa, ni moto ulao umaskini, ni moto ulao matatizo. Na mimi kama kuhani mkuu, moto wako na uwasha kwenye hii madhabahu.
Moto wako na uwasha kwenye madhabahu. Asante Roho Mtakatifu. Naomba umwage na wewe hapa hivi, upitishe katikati, ukinena maneno yako kama kuchora msalaba ya. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Unaweza uka yes, chora kabisa. Moto ulao, moto ulao. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Wakati anamwaga maji naona upinde wa mvua ya ajabu sana. Asante Roho Mtakatifu. Madhabahu yako nimeiona, kilichokuwa naitaka tayari imeshaumbika katika ulimwengu wa roho. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Uchawi wote ambao umeinuliwa madhabahu kashughulike na wachawi wote wa Nkatiti. Nabii wako akisimama hapa akitamka chochote, fuatilia. Uwe unafuatilia maneno ya Samuel akitamka. Akisema uwe hai, madhabahu tekeleza. Akisema afe, madhabahu tekeleza. Akisema abarikiwe, madhabahu tekeleza. Akisema ifanyike lolote, madhabahu tekeleza, kwa sababu kazi yako ni kutekeleza kile ambacho kinanenwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Amen. Sasa ngoja usishangilie kwanza. Naomba mtumishi wa Mungu utamwaga kwenye hii pembe ya madhabahu, kwenye hii hapo. Alafu mtumishi wa Mungu utampelekea pale kwenye ile pembe pale. Haya maji ya moto yana damu ya Yesu Kristo ya moto kutoka ubavuni, ambayo ndio ingetakiwa ipakwe hapo. Na hiyo tunaachilia kwa damu ya Yesu kidogo tu. Yes, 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 yes. Aachilie pia pale, achilie kwa pale, na aje moja kwa moja mpaka kwa hapa hivi hii madhabahu. Akiletwa hata jeneza ukaja ukalilaza hapa. Ukalilaza hapa. Madhabahu zetu sisi huwa tunafufua. Yes, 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 yes. Tunafufua. Hatukubali hivi. Tunaleta marehemu tunalaza na anafufuka. Madhabahu hii itaenda kufufua marehemu muda si mrefu. Itafufua. Kuna mtoto namuona analetwa, namuona mtumishi hayupo, yuko mbali, namuona yuko mahali fulani anakuja. Wakati namuona anakuja, kuna mama anakimbiza mtoto yuko kama amekata roho. Namuona anamweka madhabahuni. Yeye anakimbia, anapigwa simu karibia anafika, anakuta mtoto anaanza kulia mwenyewe madhabahuni. Tayari madhabahu ina majibu, madhabahu ina majibu yenyewe. Madhabahu itakuwa makimbilio. Watu watakimbilia, wataacha sadaka zao. Wangapi wanakubali? Wangapi wanakubali? Madhabahu ya moto, kanisa lenye moto wa Mungu. Uko tayari na wewe nikuwekee huku? Inua mikono yako sasa, namalizia kwa kanisa zima. Naliweka wakfu, watu wawe na maombi ya moto, unabii wa moto, mafunuo ya moto, nguvu za Mungu zitembee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokeeni, pokea kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu.